Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana mchana wa leo kwa sababu nimesimama hapa kukuletea neno la Bwana, na ninakukaribisha mtazamaji wangu ili ukawe pamoja nami ninapoenda kushare hili neno la Bwana. Kila siku tunakuanga na neno kuanzia saa 7 to saa 8 na every Sunday kutoka saa 10 to saa 11 tunakuanga na mafundisho ya familia. Kwa hivyo ninawakaribisha nyinyi wote lunch hour kuanzia Monday to Friday na hata siku ya Sunday. Na nashukuru Bwana kwa sababu nimeona Bwana akitenda mambo makubwa hasa kwa sababu ya familia. Kwa hivyo kwa majina yangu naitwa Reverend Eunice, niko hapa Mwihoko 46, hapa ndipo huwa ninahudumu, na siku ya Wednesday na kuanga church kuomba na wale wote wako na mahitaji, wale wote wako na mambo ambao yani unashindwa kushare na mtu yeyote, na wakaribisha nyinyi wote siku ya Wednesday kutoka saa 4 mpaka saa 10. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuwaletea neno katika Mark chapter 5 verse 25. Na topic yangu siku ya leo nataka kuongea juu ya change my story. Change my story. Na tunapoangalia maandiko katika Mark chapter 5 verse 25. Soma pamoja nami. Maandiko inasema hivi: hapo palikuwa na mwanamke aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa damu kwa miaka 12. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matibabu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, naye akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaliguza vazi lake. Maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuliguza vazi lake tu nitapona. Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Dhati inasema hivi, ghafla Yesu akatambua kuwa nguvu zimemtoka. Akageukia ule umati wa watu na kuuliza, ni nani aliyeniguza? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi umati wa watu unavyokusonga, wawezaje kuuliza ni nani aliyeniguza? Lakini Yesu akaangalia pande zote ili aone ni nani aliyemguza. Yule mwanamke akijua kilichomtokea, akaja akaanguka miguuni pake akitetemeka kwa hofu, akamweleza ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hili neno. Maybe umelisoma kwa muda mrefu ama mara nyingi sana, lakini kile ninajua na moyo wangu wote ni kwamba neno la Mungu ni hai kila siku na ni upya ama ni mpya kila siku, na liko na ufunuo kila siku, ufunuo tofauti kila siku. Kwa hivyo ninajua unaweza kuwa umelisoma, hata mimi mwenyewe nimelihubiri mara nyingi, lakini kile ninajua siku ya leo, ili neno liko na jambo juu ya maisha yako siku ya leo. Na unajua kwa nini? Mungu anajua yale mambo yote tunapitia. Anajua ni shida gani unapitia siku ya leo na dakika hii na lisaa hili. Kwa hivyo hili neno ninaongea juu ya change my story, badilisha historia yangu. Pendwa, maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Ili neno umelisikia miaka mingi sana, ama hata wewe mwenyewe umelishia hata kwa ushirika, lakini nataka tushirikiane nawe tu dakika chache, siri ambao limesimama mahali hapa, na ninaamini Mungu atapandisha historia yako. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanamke Matibabu, vile wewe mwenyewe umeenda hospitali, unabadilisha hospitali hii, unabadilisha ile ingine, unabadilisha ile ingine, unapewa referral ama inaitwa nini, kwa hiyo hospitali unapelekwa ingine. Hiyo hiyo ndio ilikuwa kwa huyu mama. Maandiko inasema ya kwamba alitibiwa. Yet hata kando na kutibiwa, maandiko inasema ya kwamba hakufanikiwa, hakuweza kupona. Na maandiko inasema ya kwamba alitumia mali yake yote na hakuweza kupokea uponyaji. Kwa sababu gani? Maandiko inasema ya kwamba ukiangalia vizuri 27, alikuwa amesikia habari za Yesu. Turudi hapo nyuma kidogo 26. Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matibabu wengi na kutumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini badala ya kupona hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alitumia kila kitu alikuwa naye. Hivyo hivyo, angalia hata wakati wa sahihi, kansa imekuwa ni kansa, na nataka nikwambie kansa ni demon ya kifo. Angalia kansa inapoingia kwa mboma, ina make sure imemaliza kila shilingi iko kwa hiyo mboma, na mwisho wake mtu anaingia kwa kaburi, na anaingia kwa kaburi akiwa ametumia kila kitu. Ikiwa ni ng'ombe ziko kwa hiyo boma zinauzwa, ikiwa ni nini, ikiwa ni pesa zimekuwa kwa banki, zote zinatolewa. Yaani pepo ya kansa ina make sure inavirishisha jamii. Na wapendwa, wakati umefika tuweze kuinua macho yetu juu, tuweze kuinua imani yetu, tuweze kumwendea huyu Mungu, kwa sababu si eti hawezi ponya kansa. Ni wengi tumeombea wameweza kupona kansa. Ni wengi tumeombea wameweza kupona hata ukimwi, kwa sababu ukimwi pia ni demon. Na kwa sababu gani nasema ni demonic ukimwi pia? Tunajua ile njia ukimwi inapatikana naye, lakini nataka nikwambie si wote wanapata ukimwi wanapata kupitia hiyo njia tunafikiria. Kuna watu hapa nimeombea hapa kanisani, kuna family moja ilikuja hapa, na jambo la kushangaza ni hao wasichana wa hiyo familia wameoleka wote, na vile wameoleka wameokoka, walikuja hapa wameokoka, na wakaniambia, "Pastor, kile ambao hatujaelewa ni kwamba sisi tumeoleka, tuko na wazee wetu, na wazee wetu hawatoki nje ya ndoa, yani hawana mipango ya kando. Sisi pia kila mtu anatoa ushuhuda kivyake kulingana ile ushuhuda walinipatia. Lakini nafika mahali mtu akienda hospitali, aidha hawa ni mgonjwa nini, anaenda napimwa, anapatikana na ukimwi. Kukakaa kidogo hati ukimwi imepotea. Kukakaa tena anaenda napimwa ako na ukimwi, na mzee hana. Na ukweli mzee naye anatoa mpaka anainua mikono anasema, mimi sina mpango wa kando, sijui kule mke wangu ametoa ukimwi. Na mama naye hivi vile vile. Sasa wakati tulianza kuangalia wale wote wanawake ama hao wadada ama hao wasichana wa hiyo mboma wote, hakuna mtu ana ukimwi. Nataka niwaambie ukimwi ni demon. Na ukimwi ni demonic kwa sababu kuna wale wanatumiwa hiyo ugonjwa. Nakuta mtu kabisa kabisa hana njia ya kando, lakini ako na hiyo ugonjwa. Vile vile kansa inaingia. Si kila kansa unakuta kuna vile unapata kansa kwa njia ya kurushiwa, na unapata kansa, na mwisho ukikosa kuigundua kansa itakuweka chini, na ina make sure imevirishisha ama inafagia kila shilingi iko kwa hiyo boma. Wapendwa, wakati umefika. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanamke alitumia kila kitu alikuwa nacho kwa mikono ya matibabu. Anaenda kwa matibabu, anatumia fedha hii, lakini hapati uponyaji. Maandiko inasema ya kwamba hata vile alitumia hizo zote, hali yake iliendelea kuwa mbaya. Hakupata nafuu. Vile hata wewe mwenyewe unaenda hospitali unaambiwa uko na TB, unatibiwa TB, unarudi. Kuna mwingine niliongea na yeye ako hospitali na huko Eldoret, na alikuwa hapa lakini hakunipata, akarudi akaenda, ikawa kuna maji iko kwa tumbo, sijui iko side. Sasa hiyo maji inatolewa, aya, pande ya muda kidogo inarudi na njaa tena, anatolewa ingine.
Baada ya muda kidogo anatolewa hiyo maji. So kile kilifanyika ikawa huyu akaambiwa alipatiwa dawa za TB na hakuwa na TB, so ikadevelop shida ingine kwa mwili, ndio sababu hiyo shida imetokea ile ambayo aliniambia. So nikamwombea na mpaka sasa kwa hospitali hajatoka. Kile ninataka niseme ni unakuta unatoka kwa hiyo hospitali unaenda kwa ingine, hali yako instead ya uwe sawa inaendelea kuwa mbaya. Hiyo ndiyo hali ilikuwa na huyu mama. Na maandiko inasema ya kwamba huyu mama alikuwa amesikia habari za Yesu. Na wakati alisikia habari za Yesu akajua, kwa sababu nimekuwa nikisikia habari zake na nimesikia watu wamekuwa wakipona, wale anaponya ama kwa hiyo mikutano, kuna vile alisikia. Vile hata wewe mwenyewe umesikia habari ya mchungaji fulani, wewe mwenyewe umesikia habari ya nabii fulani, na unasema mimi nita make sure nimeenda kwa huyo nabii. Lakini nataka nikusaidie hapo kidogo. Unaposikia habari ya nabii yeyote, unaposikia habari ya mtumishi wa Mungu yeyote, hata iwe ni mimi umesikia juu yake, kile ninaweza kukusaidia ni tafuta Mungu hata wewe mwenyewe. Omba, uliza Mungu, nimesikia habari ya huyu mchungaji, nimesikia habari yake anahubiri na anaombea watu. Mungu, ni wewe umemtuma ama ni nani? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba tuko siku za mwisho, manabii wa uongo watatokea wengi, wataitisha moto kutoka mbinguni na utashuka. Na hiyo inafanyika hata wakati huu, majira na nyakati ambazo tuko nazo iko miujiza ya kila aina. Unaangalia unaona hii muujiza si ya kawaida, inafanyika my friend. Utajuaje nabii wa kweli? Utajuaje mchungaji wa kweli? Utajuaje yule ametumwa na Mungu? Utajuaje yule ameitwa na Mungu na yule hajaitwa na Mungu? Utajuaje yule amejiita na yule ameitwa na Mungu? Wewe mwenyewe utamjua kupitia hili neno. Maandiko inasema ya kwamba tutawajua kupitia matendo yao. Yale matendo ninatenda, yale matendo ninafanya, kwa sababu naweza kuwa naombea watu na wanapokea uponyaji, lakini ukinikuta jioni niko kwa baa kule ninakunywa vizuri. Wengine wanasema ninaalikwa kuimba kwa baa kwa sababu huko kuna malipo mzuri, huko kuna utaenda umbiri, huko kuna mshahara wa huko. Wacha nikusaidie rafiki yangu, ninajua naweza katana na mimi, ninajua naweza nipiga vita, lakini nataka nikuambie, ikiwa wewe ni mwimbaji, ikiwa wewe ni mhubiri, sikatai, lakini hata ikiwa unaitwa pale uende uburudishe watu pale wakiendelea kukunywa na nini na nini na nini, wewe si yani haufai hata kidogo. Haufai kwenda pale hata kwa sababu ndio kunalipwa vizuri. Haufai. Maandiko inasema ya kwamba tusitangamane nao ama tusiwekwe nira moja na wale ambao hawajaokoka. How comes unaitwa kwa kilabu uende ukaimbe nyimbo za Mungu pale, hana unaenda kwa sababu ndipo unalipwa vizuri. Mungu wetu hajapungukiwa. Mungu wetu wapendwa, waje niwaambie, Mungu wetu ni tajiri, lakini tumefika mahali tuna limit Mungu. Sikatai baraka za Mungu zinakuja pole pole, sababu naweza aliko uende uimbe kwa kanisa na waambiwe dada barikiwa. Hata mimi mwenyewe nimehubiri sehemu nyingi sana, nimehubiri Mombasa, nimehubiri Busia, na unaenda huko namaliza mkutano one week, na unakuta instead upatiwe bahasha ama upatiwe sadaka, angalau ununue sukari ukifika kwa nyumba hakuna. Ni kumaanisha sitarudi tena kuhubiri. Kile nitafanya ni kuendelea kuwaelimisha, kwa sababu hii huduma ama kazi ya Mungu inahitaji fedha. Kwa sababu nikienda pale nitaenda na gari, niweke gari mafuta. Ninafaa kuwaelimisha ya kwamba huduma bila pesa haiwezi songa. Lazima watoe pesa wagharamike ili tuweze kuhubiri Injili, ili tuweze kuweka gari mafuta. Kuna kwingi utaenda ukute hautapewa ile bahasha ulikuwa unataka. Tutaendelea kuwaelimisha, lakini si kusimama niseme kwa sababu kwa Mungu hakuna pesa, sile ninataka vizuri, sisongi vile nataka vizuri, wacha niende kwa baa. Nikialikwa huko nitaenda kugonga injili, nikialikwa huko nitaenda kuimba, nikialikwa huko nitaenda. Wacha nikwambie rafiki yangu, huko si kwako, achia wenyewe.
Ikiwa wanataka nyimbo za Mungu, waambie wakwambie uende weke open air pale. Ukiwa umeweka open air hapo, gonga injili. Lakini si kuambiwa enda kuja uimbe kwa baa ili uweze. Na wengine wanasema ya kwamba, mwingine alinitumia message akaniuliza, mbona uongee namna hii? Kwa hiyo madhabahu yako si unataka pesa? Yes, nataka pesa, lakini hakuna siku nitajiingiza kwa dhambi nikiona hii ni dhambi. Wacha niwaambie wapendwa, dhambi ni dhambi na hakuna dhambi ndogo, zote hata ufanye ndogo na ufanye kubwa, zote ni dhambi. Kwa hivyo hata unaponi challenge useme ya kwamba ninataka pesa, yes, ninataka pesa, lakini wacha niende kwa njia kamilifu na kwa njia iliyo sawa, na ninajua wakati wa Mungu, wakati wa ukamilifu wa Mungu, wakati wa yani ukamilifu wa Mungu atanibariki. Na kwa sababu kwa Mungu kuna pesa, si ati hakuna, lakini tunafika mahali tuna limit Mungu. Wapendwa, kile ninataka kukwambia, ikiwa wewe ni mwimbaji, usiende kwa njia za kando, uende kwa mganga ndio wimbo yako iweze kuhit, uende kwa mganga sijui ndio uweze kupata nini. Wapendwa, unapojiachilia kwa Mungu na uimbe kulingana na vile Mungu amekupatia ufunuo, dada yangu, ndugu yangu, utainua ama utafungua kinywa chako tu hivi na Mungu atakupatia kibali, na hizo fedha utapata. Mungu atakupatia kibali, haijalishi kuko namna gani ama na umetekwa kiasi gani, kile kiko, tumia kile Mungu amekupatia. Ifungua kinywa chako tu uone vile Mungu atakujaza, uone vile Mungu atakupatia kibali. Ombi la moyo wangu, ona kwa Mungu kukiwa na pesa. Maandiko yanasema ya kwamba dhahabu na fedha ni zake. Kwa hivyo ni sisi watoto wake tumefika mahali tukaona pana, hizi baraka za Mungu zinachelewa. Wacha niwaambie my friend, wale ambao wananisikiza, kuna mambo niliweza kuombea 1987. 1987. Haya mambo imetimia ama imeanza kutimia last year 2021, 2022 ndio imeanza kukaa inatimia mpaka saa hii 2023. Ninataka kusema nini? Nataka kusema Mungu hachelewi. Mungu ako na wakati wake. Hata ingawa unaona huyu Mungu amechelewa, wewe ndio unaona amechelewa, kwa sababu kalenda yetu sisi wanadamu na Mungu ni tofauti, na kwa sababu ni tofauti, wacha Mungu akamilishe kazi yake kwa wakati wake na majira yake, kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu. Maandiko yanasema kwamba aliambia Habakuku, na wakati alinena na Habakuku, Habakuku alisema ya kwamba wacha nisimame kwa zamu yangu ili nikaweze kujiangalilia vile mambo iko. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu alinena na Habakuku akamwambia haya maono hayana budi kutimia, lakini ikiwa itachelewa iko na wakati wake. Kile nataka nikuambie ni haya maono ambayo umeshika iko na wakati wake, na kwa sababu iko na wakati wake, wacha itimie wakati wa Mungu. Unaweza ona inachelewa, lakini hata ikichelewa iko na wakati wake, na wakati wa Mungu ukifika umefika, na hakuna wa kusema hakuna. Mungu anaposema ndio, hakuna wa kusema hakuna. Pendwa, ni sisi hatuendi na majira ya Mungu, lakini wakati tutajua nyakati na majira ya Mungu, tutaenda vizuri na tutakaa kulingana na vile Mungu anataka. Kile nataka niseme ni nyimbo zimekuwa ni nyimbo tu, tunaimba nyimbo tu. Wengine Mungu amewapatia nyimbo ziko na ufunuo mkubwa sana, na munaimba na majira na nyakati, lakini imefika mahali ndiyo wimbo wako uweze kuhiti. Kuna vitu ambao naenda nje ya neno la Mungu kufanya. Kile ninajua Mungu ni mwaminifu, kile ninajua Mungu hadhihakiwi, kile ninajua ndani yangu, unaposhika Mungu tu hivi na uambie Mungu ni wewe na mimi Mungu, dada yangu, utamuona Mungu akiwa mwaminifu. Nakwambia through experience, utamuona Mungu sababu yeye anaitwa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mama alikuwa anasikia sauti za Yesu, na akasema, kwa sababu alikuwa amesikia sauti za Yesu ama habari ya Yesu ama habari za Yesu, akasema wacha niende, na akaenda. Wakati alienda, maandiko yanasema ya kwamba akaja kwa nyuma yake kwenye umati wa watu, akaligusa vazi lake.
Maana alisema moyoni mwake, kama nikiweza kuligusa vazi lake tu nitapona. Mara kutoka damu kwake kukakoma, naye akajisikia mwilini mwake amepona kabisa. Nataka kusema hivi, huyu mama kwa sababu alikuwa amesikia habari za Yesu, alikata kauli yeye mwenyewe, akafanya uamuzi, akasema wacha nijipeleke, wacha niende. Maandiko yametuambia kwamba kulikuwa na umati wa watu. Ninaangalia ninaona ya kwamba huu umati wa watu walijaribu, lakini naangalia yani huyu mama alifanya uamuzi mmoja, akasema hata ingawa watu ni wengi kiasi gani, nitang'ang'ana mpaka niguse pindo la huyu Yesu, la nguo yake. Na hivyo ndivyo mama alifanya. Angalia vipingamizi zilikuwa, watu walikuwa pale wangezuilia, lakini angalia hii hali ya huyu mama. Ninaangalia miaka 12 ni miaka mingi sana, na wakati ule mtu akiwa na hali kama hii alikuwa anatengwa. Ninaangalia mama akitengwa kwa sababu ya hali yake. Naangalia mama akitengwa kwa sababu ya kunuka. Naangalia mama akitengwa, hangekaa na watu kwa sababu ya hali ambayo alikuwa nayo. Rafiki yangu ambaye unanisikiza, unaweza kuwa umetengwa kwa mambo mengi sana. Unaweza kuwa umetengwa kwa sababu ya kuokoka. Unaweza kuwa umetengwa kwa sababu ya kuhubiri. Unaweza kuwa umetengwa kwa sababu ya umasikini. Unaweza kuwa umetengwa kwa sababu hauna chochote, hauna faida yoyote katika hiyo familia. Lakini siku ya leo niko na habari njema kwako ya kwamba Mungu anaweza badilisha historia yako. Unaweza kuwa umepewa majina, wewe unajulikana kwa kukopa kwa duka, wewe uko na rekodi hapo, hata mtu wa duka akikuona ukipita anajificha. Ukiingia hapo kwa dirisha unaona hiyo duka haina mtu. Kwa sababu gani? Mwenye duka amekuonea pale akajua sasa hakuna stori nyingine, ni stori ya kukopa unapeleka pale. Naweza kuwa umepatiwa jina ya madeni. Naweza kuwa umepatiwa jina, huyu mama hakuangi hata na nguo ya kubadilisha. Jina yeyote umepatiwa. Siku ya leo niko na habari njema ya kwamba Mungu hako hapa na anaweza badilisha historia yako. Atabadilisha namna gani? Atabadilisha wakati utasimama na ufanye uamuzi ya kwamba haya maisha nimechoka naye. Pendwa, lazima tufike mahali tuchoke na hali yetu. Nataka kutoa ushuhuda wangu, sababu mara nyingi husema mimi natoanga ushuhuda wangu, sitoangi ushuhuda wa mtu mwingine. Mara nyingi huwa natoa ushuhuda wangu. Kuna wakati nilikuanga na nguo moja ya kitenge, na hiyo nguo ndio nilikuwa naendanga nayo church. Na Saturday ikifika ninaipiga, ninaiosha vizuri, ninapiga pasi Sunday asubuhi na ninaenda nayo. Sikutaka kujua watu kama wamenigundua sikuangi na nguo ingine Sunday. Na nilikuwa naenda nayo. Ndani ya moyo wangu nilikuwa na machozi nyingi sana, kwa sababu mimi yani ninajua na ninakumbuka na ninajua mahali nimetoka. Nimetoka pale na nimeingia katika ndoa, na hali yangu, maisha yangu ikawa haijabadilika. Yale yote vile nilitoka nyumbani, hivyo hivyo ndivyo niko. Na nikawa nalilia Mungu, nikaambia Mungu, ninajua siku moja utanibariki. Na wacha nikwambie, mama mmoja akapeana nguo niletewe. Na ile nguo alipeana ilikuwa free dress. Na mimi sikuwa na mimba. Lakini ile nguo ikaletwa kwangu. Niliambia Mungu jambo moja. Huyu mama amepeana nguo kwa sababu ameona sina nguo. Sababu kweli sikuwa na nguo. Nikaambia Mungu kuanzia leo. Nikaweka agano na Mungu. Na nikaambia Mungu, nataka unikumbuke na unibariki. Na kuanzia leo sipewi nguo tena. Na si ati nilisema, yani niliangalia hali ya kupewa hiyo nguo imekujaje. Na huyu mtu ameniona namna. Unajua kuna mtu anaweza kukupatia kitu na usikie hiyo kitu utachukua na uivae, kwa sababu hiyo kitu hautaisikia mahali pengine, na umepewa kwa, yani amekupatia kwa moyo safi. Lakini huyu mtu amekupatia kwa sababu ya madharau fulani, kwa sababu ya 1 2 3 akakupatia. Kutoka hapo nikarudi nikapata story, huyu alioleka na mtu ambaye hamshughuliki. Hivyo ndivyo ilikuwa. Ndio sababu hata kuangi na nguo za kuvaa nini nini, maisha ilimlemea. Niliambia Mungu, ninajua wakati wangu Utafika. Na ninajua wakati utafika, Mungu hakuna wa kupinga. Yes, wakati huo tulikuwa tumeishiwa vizuri na mume wangu. Tulikuwa maisha ya tunalala njaa. Tulikuwa maisha hata hangeenda kwa nyumba iko na ushirika atoe kiatu kwa sababu socks zilikuwa zimeisha. Na unajua hata socks za mbao ungenunua socks za mbao, lakini hatunge afford, hatungeweza. Na nikaangalia siku moja mtoto wangu ile plot nilikuwa nakaa, akaona mtoto amevaa slippers. Mtoto wangu akakimbia akatandika kale katoto na akakanyang'anya viatu kwa sababu wangu amechelewa kutembea, sababu najua plot vile kuko, najua maploti vile kuko. Huwezi achilia mtoto tu hana socks, hana viatu, unaangalia ile plot mnakaa watu wengi. So mara nyingi nilikuwa nafungia mtoto wangu kwa nyumba kwa sababu siwezi mtoa hata kwa faranda kwa sababu hana viatu, hana socks. So ile kukanyanga, so nilikuwa namfungia mara nyingi na tunakaa pale. Na wakati nataka kwenda ninampepa, tunaenda hata akiwa mkubwa. Siku hiyo habari iliweza kutandika katoto ka jirani akakanyang'anya viatu. Mama baadaye alikuja, akakuja na slippers ambazo zimekatika, akakuja akanirushia, akaniambia enda usoneshee mtoto wako viatu, acha kushinda kipiga mtoto wako. Zile viatu niliambia Mungu, nilisinua mbele za Bwana. Nikaambia Mungu, ninajua siku itafika huyu mtoto atakuwa anabadilisha viatu vile anataka, na ninajua siku inafika Mungu, najua utanibariki. Hapo hapo kumaliza kuomba hivyo, kijana mmoja akakuja ambaye alikuwa rafiki yetu, na wakati wa harusi yangu hakuweza kukuja. Akakuja akaniambia, mama, nimekuja, sikufaulu kukuja kwa harusi, na nimekuja, nilisikia mlibarikiwa na mtoto, nimekuja kumuona. Sasa shika hii 200 uweze kumnunulia maziwa. Mungu akakuja. Ile 200 nilichukua, sikununua maziwa. Nikaenda na hapo nikanunua slippers, nikakuja nikapatia mtoto wangu. Mungu alijibu maombi. Kile ninataka kukuambia, hiyo ni ilifuatana na hii ya nguo, na nikaambia Mungu ninataka kukuona. Wacha nikwambie kile kilitendeka, kwa sababu hii ushuhuda itainua mtu. Kuna mahali tulikuwa tunaenda kuomba jioni, kanisa ya Redeemed ile ya Bishop Arthur Kitonga. Tukaenda na mume wangu. Nikiwa kwa prayer room nikaomba, nikaambia Mungu nikumbuke, niondolee aibu ya majina, aibu ya kupewa nguo kwa madharau. Mungu niondolee aibu. Nikiwa kwa maombi nililetewa mkono saizi hii, kutoka hapa mpaka hapa, na mkono ilikuwa ina shine sana hapa, kutoka hapa mpaka hapa, nafikiri unaniona. Na hapa katikati ya mkono ikamea kamumea kandogo sana, kakapanuka pole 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 pole, kakiwa evergreen, kakapanuka pole pole, ikarudi kawa mti kubwa sana. Kutoka hapo sauti ikanijia, nikaambiwa enda uza maziwa, na nikamaliza maombi yangu. Kwa nyumba nilikuwa na 250. So asubuhi niliamka na nikatii sauti ya Mungu. Asubuhi kuna gari ilikuwa inaleta maziwa hapo karibu na mahali nilikuwa nakaa. So mimi niliamka asubuhi na kibuyu yangu na ile 250. Kwenda nikauziwa kibuyu moja 125. Nikakuja nikaiweka nje ya plot. Nikachukua stool na kandoo kandogo nikaweka vikombe tatu. Na nikaweka maziwa yangu pale. Ninafuata sauti ambayo niliambiwa jana, enda uza maziwa. Mimi nikauza maziwa, kibuyu haikuisha. Nikarudisha kwa nyumba wakati saa 5 ilifika, nikarudi kwa nyumba, nikashamusha ile maziwa. Jioni saa 10 kufika nikatoa ile maziwa tena, ile nilikuwa nimeshamusha. Nikauza ikaisha. Asubuhi nikaenda nikanunua kibuyu ingine moja, nikaweka pale nje. Na mahali nilikuwa ninakaa kulikuwa na watu walikuwa wamekomboa nyumba, walikuwa nauza maziwa, walikuwa wameweka fridge. Na ile fridge unajua unaweka maziwa pale, kwa hivyo haiharibiki, hausamushi kama mimi. Siku ya pili nikauza kibuyu moja ikaisha. Siku ya tatu nikaenda nikanunua vibuyu mbili. Nikauza kibuyu moja na nusu siku ya tatu. Hiyo nusu ingine nikashamusha nikauza jioni. Nataka niwaambie ni hivi.
Dada yangu, ndugu yangu ambao unanisikiza, unapotii sauti ya Mungu unapata kibali kwa Mungu, na unapopata kibali kwa Mungu umepata kibali kwa wanadamu. Mimi nakwambia kibali Mungu alinipatia. Wale wote walikuwa na fridge, walikuwa naweka maziwa kwa fridge. Niliuza maziwa ikafika mahali kila siku ama siku moja kwa siku nilikuwa nauza vibuyu 11 za 5 liters. Hiyo area yote ilikuwa Mathare North, wale wako area hii ya Githurai wote mnajua hiyo area. Nilikuwa najulikana ati mkikosa maziwa mtaenda mahali fulani kwa mama fulani, hapo mtakosa maziwa. Na nikauza maziwa. Mungu akanifanikisha namna hiyo. Sababu gani? Nilisikia sauti ya Mungu. Sababu gani? Niliambia Mungu, badilisha historia yangu. Uko mahali huko siku ya leo, dada yangu, lazima uchoke na hali yako. Nilichoka na hali ya kupewa nguo ambao ni nguo za maternity na sina mimba, nivae zile nguo. Nikachoka na hiyo hali, nikaambia Mungu, wakati umefika, Mungu ninakuhitaji wewe ukaweze kunikumbuka. Nikafika mahali mtoto wangu anapigana akinyang'anyana viatu, nikachoka na hiyo hali, nikaambia Mungu ninataka kukuona. Na hivyo ndivyo Mungu alikuja. Mungu alikuja na ikawa sikuomba nguo tena, sikupewa nguo tena, na mtoto wangu hakupigana tena, kwa sababu niliweza kununua wakati niliambiwa enda uuze maziwa. Nikatii sauti ya Mungu. Siku ya leo Mungu ako tayari kukubadilishia historia. Huyu mama wakati alisikia habari za Yesu alienda, na wakati alienda hangeweza kupenya pale kwa urahisi. Aling'ang'ana. Na kwa nini aling'ang'ana? Aling'ang'ana kwa sababu alikuwa amechoka na hali ya kutengwa, alikuwa amechoka na kunuka, alikuwa amechoka na ile hali alikuwa nayo, alikuwa amechoka kwenda hospitali, alikuwa amechoka kubadilisha mahospitali, na hali haibadiliki, hali inakuwa wazi kuliko vile ilikuwa. Alikuwa amechoka. Siku ya leo mahali ulipo, lazima ufike mahali uchoke na hali ya kubishia watu geti kila siku, ukitafuta kazi ya kufua nguo, ukibishia watu geti kila siku. Mdozi anatoka kwa geti anakuangalia kutoka juu mpaka chini, anakuangalia, naona wewe ni maskini. Wacha nikwambie, Mungu anapoamua kukubadilishia historia, anaamua na atakubadilishia. Na ninataka nikwambie, utatoka katika hiyo hali, usimamishe ushuhuda, kwa sababu lazima Mungu akupatie ushuhuda. Haleluya! Na ninashukuru Bwana kwa sababu mama aling'ang'ana, haijalishi umati ulikuwa mkubwa namna gani. Mama alikata kauli akasema, hata ingawa watu ni wengi kiasi gani, nitang'ang'ana mpaka nishike pindo la nguo ya huyu Yesu ambaye nimesikia habari zake. Na hivyo mama ndivyo alifanya, na kukawa na upinzani. Wakati aligusa akasikia kuna kitu imebadilika katika mwili wake. Yesu akasimama akauliza, nani amenigusa? Akina Peter walikuwa pale, mitume walikuwa pale, wakamuuliza, umati ni mkubwa sana, utajuaje nani amekugusa? Lakini mama alikuwa pale akijua ya kwamba kile nilikuwa nimekusudia nimeweza kutimiza, kwa sababu mimi kile ninahitaji katika maisha yangu ni Bwana anibadilishie historia yangu. Dada yangu, nataka nikwambie hivi, vipingamizi siko katika maisha yako, hata katika maisha haya tunaishi, challenges ziko za kila aina, majina umepewa ya kila aina. Ni wewe mwenyewe usimame na ujue nimechoka, na useme nimechoka. Kuna mama alinipigia simu akaniambia maisha yake yote amekuwa akiandikwa kazi ya nyumba, na anaona ni kama ataishia huko, kwa sababu yani amekuwa akiuliza Mungu, kweli Mungu hauna kazi ingine unaweza nipatia? Umeandikwa kazi ya nyumba miaka mingi, lakini wacha nikwambie dada yangu, historia yangu, background yangu si nzuri. Nikikupatia background yangu kule nimetoka, baba yangu alikuwa tajiri, lakini hatukuona utajiri wake kwa sababu mama yangu ni mke wa tatu. Wale walifurahia utajiri wa baba yetu ni wale wa wake, wale wengine walikuwa mbele. Na yale maisha tumepitia si nzuri, si ya furaha.
Lakini nitazame siku ya leo, nitazame na nitafute, nitazame siku ya leo. Ninasimama mahali hapa nikikuhubiria. Haijakuwa rahisi. Mwimbaji mmoja akasema ya kwamba haijakuwa rahisi kufika mahali nimefika, ni mkono wa Mungu. Nataka nikwambie hata wewe mwenyewe kwako haitakuwa rahisi. Lazima upigane, lazima ung'ang'ane, lazima uambie Bwana nimefika mwisho. Lazima uambie Bwana nimechoka na kazi ya nyumba. Lazima ung'ang'ane na ufike mahali, sababu wengi wanapoandikwa kazi ya nyumba, wanaume wamepata bibi. Mwanaume anangojea bibi yake aende kazini, mume anarudi kwa nyumba, bibi ni huyo huyo umeandika hapo. Challenges kama hizo ziko. Mwingine akaniambia nimeandikwa kazi nimeifuta kwa sababu mwanaume wa hii nyumba anakuja wakati mama ameenda kazi, anatoa nguo zote, anakuja bila nguo hata ya ndani hapo kwa sitting room. Anakuja na niko hapo. Nifanye nini mama? Nikamwambia fanya hivi. Yani kimbia. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Joseph alikuwa kwa mke wa Potifa, aling'ang'ana na alitaka kulala na Joseph. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Joseph hakutenda dhambi. Joseph alimwogopa Mungu na Joseph akakataa. Lakini wakati alikataa, mama alimtai na akaenda akashika nguo yake, sababu alijua nikishika hii lazima kubali. Maandiko inasema ya kwamba Joseph alikimbia na akaacha ile nguo. Na ndio yangu, hata wewe ikiwa hali niyotoka, kimbia, torokea dhambi. Maandiko yanasema ya kwamba tutoroke shetani na atatoroka, tukaribie huyu Mungu na atatukaribia. Wacha kuingia kwa dhambi, wacha kusema hey, Bwana ndiye alinipenda, sikuwa na choice. My friend, wacha nikwambie na nikukataze, usije ukaenda kwa kazi ya nyumba mahali ukaharibu ndoa ya mtu. Usikubali, usikubali, usije ukaingia kwa nyumba ya mtu. Mama hawa anaenda kazi, mama hawa. Kuna mwingine aliongea akasema mama wa hiyo nyumba ni rese sana, hata shughulikaje kufulia mume wake nguo, ni mimi ninafua, hata boxer ninafua. Nani alikwambia? Hata huyo mama akitoa hizo boxer si umrudishie, mwambie hii sifui, kwa sababu najua kile kimekupeleka. Si kwenda bali uharibu ndoa ya mtu na uchukue mume wa hiyo nyumba ukisemanga mama shughulikaji, hata ni mimi napelekanga maji kwa bafu, unapeleka hao. Nani anakuambia upeleke? Mama ikiwa anakuambia peleka, kataa, kwa sababu najua hiyo sio ilikupeleka kwa hiyo nyumba. Tuache kuharibu nyumba za watu wengine. Na lugha hii niliandikwa mahali, mama hakuwa na shughuli, mama alikuwa anaenda biashara, alikuwa ananiacha hapo na bwana yake. Ulikuwa unaachwa hapo na bwana yake, huna njia ingine, si utoke kwa hiyo kazi. Wazee wengine nao hawana network, hawafungi zip. Wakiona msichana kwa nyumba ni hivyo, umepata bibi. Nataka nikwambie wewe mwanaume, ikiwa unajua weakness ni hiyo, wachana na mambo ya kuandika wasichana. Tunza mke vizuri, nolee watoto vizuri. Leeni watoto pamoja. Mama wacha aende vibarua, nao ubaki na watoto. Ikiwa ukiandika msichana kwa nyumba amekuwa bibi, sababu tumeharibu ndoa na wasichana wanapata sijui nini, sijui ni pepo gani ameingia wasichana. Saa hiyo naona mama nyuma unamuona through, sijui unamuona ni alikuwa ananipatia nguo nivulie mume wake, ulikuwa wapi nikivua? Wewe kwa nini unafua? Kwa nini unafua? Niliandika msichana mmoja, na siku moja nikatoka job, nikaingia kwa nyumba. Mtoto wangu mmoja akaenda kujisaidia. Mtoto akaanza kulia. Nikamuuliza ni nini, anaogopa kiboko sana, hakuongea. Wakati nilimwambia kaa hapa, nikachukua kiboko. Mtoto nikaona anaangalia msichana, nikajua kuna shida. Nikamwambia kaa hapa na usipoongea ujue nitakutandika. Nikamwambia lala hapa. So mtoto aliniambia wakati ndiye ananiosha, ananiingiza vidole na huku chini. Msichana kumwangalia hivi, alikuwa mrefu kuliko mimi. Akaniangalia inawe, nikimuuliza swali anaweza nipiga. Nilimwambia huko ni kwangu, na unakanyanga nje saa hii. Na nikangojea alale, sikumfukuza usiku, nikangojea alale. Asubuhi niliamka nikamwambia funga kila kitu. Na nikamshindikisha mpaka stendi mahali ilikuwa. Akapanda gari, sikutaka kujua. Na akaenda hivyo. Kwa sababu namba 1, Ameweka mtoto roho ya lesbian, sijui inaitwa nini. Namba 2, huyu mtoto ako na roho ya usherati. Sasa akienda kuosha mtoto hakuwa mdogo sana kwa sababu alikuwa anaongea. Mbona ufanye kazi kama hiyo? Ikiwa najua naingia pale na utakataka zote, wachana na hiyo kazi. Wengine wanaandikwa, mtu anajua kuna ukimwi, ana make sure amelala na kijana ya hiyo nyumba. Na akilala na kijana ana make sure amelala na mzee wa hiyo nyumba. Sasa anajua akishika mzee, bibi ameshikwa na ukimwi. Akishika kijana, hiyo family yote inakuwa na ukimwi. Wacha nikwambie, kile unapanda utavuna. Na ikiwa uvuni wewe, watoto wako watavuna. Ikiwa najua naandikwa kazi ya nyumba na unaenda kupeana ugonjwa pale kwa ile nyumba, kile unapanda utavuna pamoja na watoto wako. Mbona wewe uchukue mzee umpatie ugonjwa, na wewe mzee umekuwa rusi kiasi gani? Nini kikubwa sana ni nini? Yani ni nini tofauti na kile msichana wa kazi yako na kile bibi hana? Hapo ndipo tunaangukia. Mama, nawe lazima uwe na hekima. Ukiona changes kidogo, lipa msichana aende nyumbani. Ikiwa sio hivyo, achana na kazi, lea watoto. Mimi niliacha kazi nikaamua nilee watoto wangu, si kitu ingine. Na si ati siku trust mzee wangu. Nataka nielewe vizuri sana. Mume wangu ni bishop, sisemi simtrust. Niliacha kazi ndio nilee watoto kwa sababu huyu msichana umeandika ameanza kuingiza mtoto vidole na huko chini. Na ukiandika msichana na uko na kijana hapo, ni nini itafanyika? Si unaelewa kile kitafanyika? Na unaacha kazi ukaambia Mungu, na nikaambia Mungu nipatie biashara. Na saa hii mimi ni mwenye biashara, mimi nafanya biashara zangu. Kwa nini nilifanya namna hiyo? Ili niweze kulea watoto wangu. Hata ikiwa mtu atakuwa na vituko zingine, wacha awe na vituko zingine akiwa ametoka kwa mikono yangu. Lakini silete jambo lolote lile litafanya haribike akiwa mdogo. Na nikaacha kazi. Nikaambia Mungu nipatie biashara ile nitafanya. Na nikaingia kwa biashara. Hata saa hii ninawahubiria mimi ni mtu wa biashara. Na ninafanya namna hiyo. Na watoto wangu nimelea. Nataka kusema nini? Huyu mama wakati alisikia habari za Yesu, unahubiri na unajua kule ulilala, simwache kujiletea lahana kwa makanisa. Ukijua uko na mpango wa kando, wachana na madhabahu. Ukijua unapoombewa uachane na dhambi, bado narudi tena kwa dhambi. Ndio pasta mwingine mtu alienda kuombewa, pasta alimtandika kofi, akamwambia endo malizane na waganga, ile siku utamalizana na waganga ndio utakuja hapa nikuombee. Sababu pasta anakuombea, anakuombea, alafu ukitoka hapo umeenda tena kwa mganga. Sasa unaenda kuwe pasta na mganga, nani ako na nguvu? Kazi gani unafanya? Ndio naona saa ingine hata unapiga simu, pasta analenga simu, sababu anajua hata nikikuombea pando utaenda kwa mganga. Rafiki yangu, kata kauli kwa sababu ya yale mambo napitia. Unapofanya uamuzi, nataka nikwambie ya kwamba Bwana hatakubadilishia maisha. Utakuwa na historia. Utakuwa na historia ya kusimama, utatoa ushuhuda kama vile natoa ushuhuda siku ya leo. Huyu mama Yesu akauliza, nani amenigusa? Akasema ya kwamba akasema ninasikia yani nguvu zimenitoka. Akaambiwa hapana, watu ni wengi. Lakini yule mama alienda akaanguka miguuni pa Yesu. Wakati alianguka miguuni pa Yesu, akaambiwa ugonjwa wako umeponywa. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Akaanguka miguuni pa Yesu na akaambiwa, aliambiwa nini? Yule mwanamke akijua kilichomtokea, akaja akaanguka miguuni pake akitetemeka kwa hofu, akamweleza ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Na aliweza kupona. Nataka kuomba na wewe kwa sababu Yesu ako tayari kukuponya. Yesu ako tayari kupandisha historia yako. Yesu ako tayari kukutoa kwa kazi ya nyumba na kupatia biashara. Atakupatia namna gani? Atakupatia, atafungua milango ya kifedha uweze kupata capital na utaenda kuweka biashara na jina la Yesu litatukuzwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru wakati huu. Sante kwa sababu wewe ni Mungu. Sante kwa sababu uko tayari kubadilisha historia yetu.
Bwana, naomba kwa sababu ya mtazamaji wangu ukambadilishie historia. Naomba Bwana kwa sababu ya yeyote ananitazama siku ya leo, anapitia mambo mazito, anapitia ugonjwa haueleweki, anapandishiwa hospitali. Wewe ambao unanitazama na uko katika kitanda cha hospitali, katika jina la Yesu Kristo, naomba Bwana akakupandishie jina. Naomba Bwana akakupandishie historia. Naomba Bwana akakuponye katika jina la Yesu Kristo, na neno uponyaji juu ya maisha yako. Sante Bwana kwa sababu ya uponyaji. Sante Bwana kwa sababu ya mtazamaji wangu, inua imani yake katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Bwana kubariki. Tukutane kesho wakati kama huu tuweze kubarikiwa na Bwana. Bye bye. Amani ya Bwana. Amen.